Urembo wa tattoo ni miongoni mwa tasnia inayokuwa kwa kasi miongoni mwa vijana nchini Tanzania. Vijana wengi wa kike na wa kiume wameonyesha kuguswa na urembo wa tattoo inayoakisi michoro yenye hisia tofauti katika miili yao. Wapo wanaochora majina yao, wapo wanaochora majina ya wapenzi wao, maua, wanyama na kadhalika, ili mradi wakidhi mahitaji ya hisia zao katika kuwakilisha kile wanachopendezwa nacho kwa hisia za picha. Licha ya michoro hiyo kuvuta hisia za vijana wengi, swala la usalama wa afya zao limeendelea kugubikwa na sintofahamu kubwa, hali iliyolazimu kamera ya TV hii kumtafuta daktari wa binadamu ili kujua iwapo kuna madhara yoyote ya kiafya yanaweza kujitokeza kutokana na michoro hiyo. Mtaalamu wa tiba ya kansa hospitali ya rufaa ya Ligula Mtwara, Dr. Ceci Francis Makoti, anaonya uchoraji wa tattoo usiozingatia utaratibu wa kitaaluma unaweka watumiaji katika hatari kubwa ya kupata madhara ya kansa.
Mimi kama mtaalamu ambao nimesoma fiziolojia ya mwili na anatomia ya mwili, namna unafanya kazi, hata wataalamu wa ngozi hawashauri, kwa sababu kitendo cha tayari kuweka kitu kingine ambacho kinaenda kuingilia mfumo wa mwili wa kawaida wa ufanyaji kazi wa mwili tayari ni kujihatarisha na mabadiliko ya mwili ambayo yanaweza kutokea kama kansa. Kwa hivyo tukianza kuzungumzia vihatarishi au predisposing factors za watu za kansa ya ngozi, hatuwezi kumwacha mtu ambaye amefanya tattooing, amefanya tattoo. Kwa hivyo, na kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa kupata bloodborne disease, yani magonjwa ambayo ya kwenye mfumo wa damu au ya damu, na kwa sababu unaweza kupata maambukizi ya ngozi ya mwili, yani wadudu wakaingia kwenye mwili unaweza kufanya, na kwa sababu unaweza kupata allergy au allergic reaction kutokana na aina ya dawa uliyotumia kupaka au vifaa ulivyotumia kutobolea. Kwa hiyo sishauri, kwa sababu kwa kufanya hivyo vitendo vyote utakuwa umehatarisha kupata matatizo mengine ya ngozi au ya mfumo wa damu.
Pamoja na kutolewa tahadhari hiyo, watumiaji wa urembo wa tattoo wanaeleza kufurahishwa na urembo huo na kwamba ni urembo kama ilivyokuwa urembo mwingine unaomfanya mtu ajihisi nadhifu wakati wote.
Unajua kuna mtu lazima akuchukue kwa vile anavyokuona wewe, umeona eh? Naweza nikaenda labda sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu wengi sana, alafu na tattoo zangu jinsi nilivyojaza, mtu anaweza akanichukulia kama mimi muuni, lakini siko hivyo. Tattoo ni kitu ambacho ni kipo, ni fashion ambayo ipo. So kuchora tattoo sio kwamba wewe ni muuni, sio kwamba wewe labda umeshindikana maisha, umeyakosea. No, tattoo ni unyama ambao upo. So
Yaani jamii itufikirie watu wenye tattoo kwa huu ni urembo tu kama ulivyokuwa urembo mwingine. Kwa hiyo mtu mwenye tattoo basi asimnyanyapae au kumfikiria vibaya akadhani kama huyo mtu ni muuni au namna gani vipi. Hamna, huu ni urembo tu ambao watu wanatakiwa waelewe hivi.
Nimechora kwa maeneo ya usoni kwa sababu nimefanya kitu ambacho cha kipekee sana kibongobongo, yani mtu hawezi kufanya kitu kama hiko. Ni wengi sana kibongobongo amechora mkononi, wengine unakuta kachora tumboni, mwingine kajaza shingo, ila upande wa uso tu watu wanashindwa kuugusa kutokana na jamii yenyewe, wanaona itamfikiriaje huyo mtu.
Anafahamika kama Brown Mkwacha, ni msanii wa uchoraji wa urembo wa tattoo mwilini. Anasema maisha ni burudani kupitia kazi hiyo na kwamba idadi kubwa ya wateja wanaongezeka kila uchao, huku kundi kubwa likiwa ni vijana.
Sababu kazi unapofanya watu wanaona, wanapenda. Hata mwenyewe sijategemea kama nitakuwa mchoraji wa kiasi hichi, kwa sababu unafanya kazi, mtu mwingine akiona atapenda, atamtafuta mtu mwingine akanifanyia mtu fulani. Kwa hiyo ndo namna ya kazi nafanya. First time nafanya hizi kazi, nilikuwa nafanya tu kama hivi kwa washikaji, nikikutana nao, mimi naweza kuchora bwana, namchora mtu na makapeni labda kwa mfano. Kwa kuchora nani mtu fulani, kwa mtu mwingine anakuja nichore kama mchora yule. Sasa sometime nikaa mwenyewe nakuwa najiongeza, kumbe hii inaweza kaa issue. Kwa hiyo kajiongeza, ndo kama hivyo, nikaulizia ulizia mashine zinapatikana vipi. Alhamdulillah nikapata mashine, ndo nikaanzia hapo. Mwingine mtu anakuja anataka tattoo ya urembo. Sema mimi binafsi waga swaga chole tuwaswaga watu tattoo kwa sababu lazima tu nimshauri. Tufikiana naye mwafaka, nimwambie hiki kitu tunachochora una malengo unacho gani au unakionaje, unajua zile. Mwingine kwa anataka nichole tu, mimi sijui anataka nichole nini. Unaweza kumshauri akibisha sana mchole, sababu mimi natafuta hela, itabidi tu nimchole. Lakini sometimes Kina manufaa. Watu wanachora tattoo kwa memory. Wengine wamefiwa. Kwa mfano labda Babu Seya na mwanae, nani yule mwanae? Papi Kocha, alimchora Magufuli kwa nini? Sababu kamfanyia kitu kikubwa. Mtu kakaa jela miaka mingi. Dakika mwisho mtu unakuja kutoka hujategemea, dedication kwake.
Lakini wapo wanaona urembo huo si lolote wala si chochote, bali ni kuharibu maumbile halisi ya miili yao.
Mara nyingi yani wazazi wanachukulia kama ni uhuni, lakini hii ni kawaida tu, mtu akichora tattoo yani ni kawaida kutokana yani mwenyewe kapenda tattoo kwa sababu haikuharibu, yani unaonekana kawaida. Kwa hiyo hili swala ni la kawaida, ila kwa mimi sijapenda ni kuchora tattoo, japokuwa watu wa karibu wangu yani wanachora tattoo, lakini sijapenda. Mimi sijapenda kutokana na wazazi wangu. Wazazi wangu mimi bwana wako fulani, yani wako watu wa dini dini, kwa hiyo yani vitu hivyo wanaona kama vitu vya uhuni, kwa hiyo mimi siwezi kuchora ili yani kupishana na wazazi.
Dr. Magota anawashauri watumiaji wa michoro ya tattoo kuchukua tahadhari za kitaalamu kabla ya kuanza kwa kazi ya kujiremba, huku akikumbuka kuwa michoro hiyo ni ya kudumu katika kipindi cha uhai wa maisha yao.
Kwa hiyo niwaase vijana au niwashauri vijana wenzangu kwamba kuna aina nyingi za urembo, na kwa mataifa ya magharibi wao huwa kabla ya kufanya wanazingatia mambo niliyosema. Kwa mfano kama nilivyoshauri, mtu ambaye anataka kufanya tattoo kutokana na haya madhara ambayo yanaweza kutokea, ni vizuri au ni vyema angemuona mtaalamu wa magonjwa ya mfumo wa damu au hematologist na daktari bingwa magonjwa ya ngozi ambao ni dermatologist, ili kuweza kumfanyia vipimo, sio kumshauri, kwa sababu kumfanyia vipimo yake kama vinasaba vyako haviendani na aina ya dawa uliyotumia, au kama hivyo vifaa ulivyotumia navyo vina madhara kwenye, vinaweza kusababishia ukapata allergy na hatujui ni ya namna gani. Kwa hiyo ni vyema kufanya vipimo hivyo kwa wataalamu hao kwanza, ili kuweza kujua kama unaweza kupata hayo matatizo baadaye. Lakini pia wakati wa kufanya hiyo tattoo yenye kuzingatia vifaa vile vinatakaswa na pengine ile dye inaangaliwa kwenye allergy test kuangalia kama inaweza kaingiliana na damu yako na kusababishia kupata allergy kwenye mwili wako.
Kutoka hapa mkoani Mtwara, Mohamed Mwaya,